Mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media? Jina langu naitwa Moses Kimwaga. Karibu sana The Judges Media ili kujipatia habari nzuri zitakazo kufanya uhisi tofauti sana tena. Na jambo la msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba una subscribe, una like, kucomment pamoja na kushare ili kupata marafiki wengi zaidi nao waweze kujifunza mengi kupitia channel yetu ya The Judges Media. Wakati ukiendelea kufurahia hayo na mengine mengi, basi New Vision Driving School wao wanakuambia twende pamoja tukajifunze udereva kidijitali zaidi. Na yamkini ulikuwa ukijiuliza na kutafakari kwamba ni wapi utapata kujifunza udereva wa viwango vya kimataifa. Basi jibu ni kwamba New Vision Driving School ndiyo shule pekee ambayo ni mashuhuri kwa mafunzo ya udereva wa magari aina yote, nikimaanisha manual pamoja na automatic. Bei zao ni nafuu kabisa kwa kila Mtanzania wa hali yoyote ile. Lakini pia leo nilibahatika kukutana na wanafunzi waliowahi kusoma na wanaoendelea kusoma New Vision Driving School. Nao walionyesha ni jinsi gani walivyofurahi kupata ujuzi na kuendelea kuenjoy maisha New Vision Driving School. Agnes Michael Chua yeye alihitimu New Vision Driving School mwaka 2019, naye alikuwa na haya ya kuzungumza juu ya ujuzi aliyopata shuleni hapo.
Kwa majina naitwa Grace Michael Chua, nilihitimu New Vision mwaka 2019. Nilichagua kusoma New Vision kwa sababu mafunzo yake yako tofauti kidogo. Kwenye kujifunza darasani tulianza kwa vitendo, ambapo tulitumia mashine inaitwa Zejio ambayo inatufunza sisi kuendesha. Ni kama mashine ambayo imekaa kama games, lakini ni reality. Unakuwa unaenda barabarani kama kawaida, unaendesha gari. Baada ya hapo, after one week unaingia, unapewa gari rasmi kuingia barabarani, ambapo mwalimu atakuwa anakuongoza. Pia ile mashine ilinisaidia kuondoa ule wasiwasi ambao nilikuwa nao, japo mwanzoni kwenye mashine nilikuwa nagonga gonga sana barabarani, lakini baada ya wiki nikawa nimezoea, na nilipokuja barabarani kuanza kuendesha gari sikupata shida sana, ambapo ni tofauti na wanavyofanya vyuo vingine. Ukienda unasoma theory tu kawaida, then unaingia direct barabarani. Kwa upande wangu na washauri watu waende New Vision, ni best college ambayo inatoa huduma bora na yenye uhakika zaidi. Family members na marafiki pia wamesoma New Vision.
Kwa jina naitwa Sofia John, ni mwanafunzi wa New Vision Driving School na jimbo na ni amini natokea Kigamboni, Kijaruba. Nasoma automatic na kozi ya automatic na manual na ni kwa wiki 2, nachukua kozi ya wiki 2. Kwa mafunzo ya New Vision ni mazuri kwa sababu wana base, yani wanafundisha practical zaidi. Yes. Mimi nimejifunza kwa ndani ya siku 4 tu, lakini at least naona mwanga kabisa. Nilikuwa najifunza kwenye mashine, ndo nimemaliza jana. Kwa hivyo Jumatatu ndo natakiwa kuingia barabarani. Nilihisi tu labda tunajifunza theory darasani kwa kuandika then ndo naingia barabarani, lakini nikutana na kitu kipya kabisa. Ni mfumo mzuri kwa sababu unamwezesha mwanafunzi, yani it's like unajihisi kama vile unatumia gari, lakini kumbe ni mashine. Na nafikiri hata ninavyoenda kuingia barabarani, yani nahisi kama vile sitoliona geni sana lile geni, nitachukulia nitaliona kama vile na uzoefu nalo tayari, lakini kumbe ni mashine. Oh, siku ya kwanza kiukweli, kwa sababu unapokuwa umeshika mashine unahisi kama vile ni gari yenyewe, kwa ile kugongesha gongesha ni kawaida, lakini baada ya hapo it's okay. Ni katika pita pita tu barabarani niona mabango yake, kwa hivyo ni mimi mwenyewe. Baadhi ya watu ambao wajiunga New Vision, kwa mimi ningewashauri wajiunge, wajifunze, wasijifunze uchochoroni, kwa sababu New Vision ni chuo kinachotambulika na pia kinatoa mafunzo bora, kwa sababu utapata mafunzo kupitia mashine and then utajifunza barabarani. Nahisi kama nitakuwa ni mtu ambaye na uzoefu wa miaka kadhaa, lakini kumbe ni hizo wiki 2.
Kwa majina anaitwa Rehema Msuya, ni mwanafunzi wa New Vision. Nimeamua kujiunga na New Vision kusomea kozi ya udereva ya mwezi mmoja.
ambayo inahusisha kujifunza aina zote mbili za gari, manual na automatic. Binafsi nilivutiwa kujiunga na New Vision kwa sababu kabla sijafikiria kujifunza masuala ya udereva, cha kwanza nilianza kufikiria shule bora ambayo ingeweza kunisaidia kufikia malengo yangu. Kwa hiyo niliingia mtandaoni nikatafuta shule mbalimbali, lakini kulingana na vigezo na namna ya ufundishaji wa New Vision, kwa namna ambavyo walikuwa wakionyesha mtandaoni, nafsi yangu iliridhia kuja kusoma hapa. Na hata nilipofika, kile nilichokiona mtandaoni ndo kilikuwa ndicho uhalisia. Kiukweli New Vision, namna yao ya ufundishaji ni namna ambayo mwanafunzi yoyote wa namna yoyote na mwenye akili ya aina yoyote, kwa sababu kila mtu anakuwa na akili yake, wengine wana akili nyepesi kuelewa, wengine wana akili nzito kuelewa, lakini kwa mwanafunzi wa aina yoyote, kwa namna ya ufundishaji wao anaweza akaendana nao na akajikuta mwisho wa siku amekuwa dereva mzuri bila kutarajia. Kwa mfano, binafsi nilikuwa ni mwoga sana. Nilikuwa ni mwoga sana wa vyombo vya moto, hasa kuendesha gari. Lakini kutokana na namna New Vision wanavyotoa elimu yao, wanavyofundisha, wana mashine za kisasa za kufundishia ambayo ndo hasa ilionifanya nikafika hapa. Najua sehemu yote ile ukienda kujifunza gari ni lazima utaingia barabarani, utafundishwa kuendesha gari, utafundishwa kurudi reverse, kukata kona. Lakini kitu hichi ni changamoto kwa mwanafunzi ambaye kwa mara ya kwanza ndio anaanza na hajawahi kuingia darasani. Ila unapofika New Vision, kwa sababu wanalielewa hilo, basi kwa mara ya kwanza wanakukabidhi mashine zao ambazo ni mashine ambazo zina kila kitu kama mfano unavyoliona gari. Kwa mwanafunzi anatumia hiyo mashine kuendesha mpaka pale atakapojiona kwamba ana uwezo wa kulitumia gari kama gari halisia lililopo barabarani. Kwa mfano, katika mashine hizo mwanafunzi atajifunza namna ya kunyoosha gari, namna ya kukata kona, namna ya kuingia kwenye barabara kuu na vitu vingine vyote. Lakini pia katika mashine hiyo mwanafunzi atajifunza vifaa mbalimbali vilivyopo kwenye gari ambavyo vyote kwa ujumla wake vipo katika mashine hiyo. Kwa hiyo mwanafunzi anapoenda kuingia barabarani anajua kila kitu kuhusiana na gari. Anachokifanya ni kuja kwenye mazingira halisia na kuweza kufanya practice ya kile alichokiona katika mashine. Jambo hili ni zuri sana. Kwa hivyo binafsi yangu nilishawishika kuja, lakini pia baada ya kuja nimeshuhudia. Kwa kweli sidhani kama kuna sehemu nyingine ambayo ningeenda kwenda kusoma, yamkini nikapata kitu ambacho nimekipata New Vision kwa sasa. Inanifanya nijiamini na nijione kwamba ninaweza kama wengine ambao walikuwa wanaweza, ambao wakati wanaanza kujifunza walikuwa tayari na experience, lakini mimi sikuwa na experience, ila mpaka sasa hivi nilipofikia najiona nina confidence na ninaweza kama wengine ambao walikuwa na uzoefu. Kwa hiyo ninawashauri watu wengine ambao wanatamani na kujifunza masuala ya driving ila wana hofu, labda mimi kutokana na kichwa changu sitoelewa kwa urahisi, ama labda mimi mwenyewe tu mbona sina hobby. Yani nawagaranti kwamba endapo watafika New Vision, basi watafufua ndoto zao mpya na watakuwa madereva wazuri. Matarajio yangu makubwa, kwa sababu mimi nimejifunza driving kama kitu ambacho unajua sasa hivi kutokana na ulimwengu wa ulipofikia science na teknolojia, vitu kama magari vinatumika kurahisisha mambo mengi sana. Kwa ni vizuri hata kama umiliki gari, ni vizuri kujua kitu kama hicho. Inaweza ikatokea emergency, kuna mgonjwa, msaada wake unaotakiwa huyo mgonjwa ana gari, lakini kwa wakati huo ni mgonjwa, hawezi kulitumia hilo gari. Ukiwa mazingira hayo unaweza kumsaidia. Lakini pia kuna emergency nyingine nyingi nyingi ambazo mtu zinaweza zikatokea zikakuhitaji utoe msaada wako hata kama umiliki hicho kifaa. Kwa hiyo ukijua masuala ya driving inakuwa ina msaada mkubwa kwako.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.
Kwa jina naitwa Tawakal Mohamed, mimi ni mkazi wa maeneo ya Kigamboni. Nimejiunga na New Vision kwa ajili ya driving. Nachukua kozi ya manual na vile vile automatic, na kozi yangu ni mwezi mmoja. Kwa kweli chuo ni kizuri na wanajitahidi katika mafunzo yao, kwa sababu kwanza tumeanza kwenye kudrive kwa kutumia kompyuta. Tuna drive kwa kutumia kompyuta na tumepata experience kubwa katika barabara. Actually bado sijaingia kwenye barabara, lakini nimepata kama uzoefu wa hali ya juu kwamba kiasi kwamba kama nitaingia kwenye gari basi gari haitanipa tatizo lolote, hasa manual, kwa sababu nimejua namna ya kuingiza gia, namna ya kutoa gia, namna ya kupishana, namna ya kupanda mlima, namna ya kushuka kwenye madaraja na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa kweli New Vision wanajitahidi na wako vizuri sana, na mpaka hivi sasa hivi mimi naendelea, niko takriban wiki kama ya pili kwenye kozi yangu, naenda wiki ya pili but nimemaliza wiki ya kwanza. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa kweli kwa kila mwenye kutaka kujua udereva na mwenye kutaka kupata experience nzuri, asiwe dereva wa maneno, awe dereva ambaye ana sifa, basi apite New Vision pale, atapata manake kuwa dereva bora. New Vision iliona kwenye advertisement, kwenye matangazo, wakitangaza kwenye ma YouTube, kwenye ma Facebook, basi nikawa add and then wakanielekeza mahali walipo hapo Kigamboni, ni Maweni hapo. Nikafika ofisini kwao, basi nikachukua form nikajaza na nikapay pesa, nikaanza mafunzo. Kwa hiyo nilijua kwa kupitia mitandao, media ndio ilinifahamisha New Vision. Kwa kweli bado sikumaliza mafunzo, niko naendelea mwishoni mwishoni kumaliza, lakini kwa kweli gharama zao si kubwa sana kwa lile jambo ambalo wanafundisha New Vision, kwa sababu wanafundisha kitu ambacho kitakupa faida wewe na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sio gharama, pesa si kitu, bali nini napata katika New Vision, hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo gharama yao kwa automatic na menu kwa wiki mbili ni shilingi 300,000, na mimi nimekushalipa pesa hizo, lakini wala sioni uzito wa kutoa hizo pesa kwa sababu nimetoka kwa moyo mkunjufu. Sasa nimepata kitu kikubwa, nimejua experience ya barabarani, alama za barabarani, mambo mengi sana ambayo nilikuwa sijayajua mwanzo. Kwa hiyo masuala ya gharama zao ndio kama hizo, sio gharama kubwa sana, kwa sababu sehemu zingine tofauti tofauti ambazo wanafundisha driving wanafundisha local, lakini hawa ndugu zetu wanafundisha kwa digital, maana yake hawaendi na analog, wanakwenda kwa digital. Unaingia kwenye kompyuta, unaingia kwenye darasa ambalo lina gari kwa kompyuta, and then baadaye ukiingia barabarani ule uoga unakuwa umekuisha. Kwa hiyo unakuwa dereva mzuri na unakuwa huna mashaka barabarani, kwa sababu shule zingine wanafundisha driving but wanafundisha kupitia blackboard na chalk. Kwa hiyo mtu achukue experience nzuri, lakini hapa mimi naambiwa gia inaingizwa hivi na naona kabisa napanda kwenye gari naingiza gia, lakini kwa kompyuta, gari ya kompyuta. Kwa hiyo ni mambo mazuri kwa kweli, na washauri ndugu zangu mnaonisikiliza na mnaonitazama, mje New Vision mpate mambo mazuri.
Yes, naam. Usiwe dereva wa maneno maneno, yani dereva mwenye janja janja, umejifunzia tu chochoroni afu unajiona kontawa, sio sawa eh? Hayo ni miongoni mwa wanafunzi waliopata nafasi ya kuzungumza na kudadavua jinsi mioyo yao inavyowapwitapwita kutokana na ubora wa huduma zinazotolewa New Vision Driving School. Sasa kizuri ni kwamba bado hujachelewa. Wewe ambaye una kusudi la kujifunza udereva kwa kiwango cha juu, yani kiwango cha kimataifa kabisa.
Kwa sababu New Vision Driving School wanatoa mafunzo kwa gharama nafuu na gharama ni rafiki kwa kila Mtanzania yeyote yule ambaye anataka kujifunza udereva. Lakini pia usisahau ofisi za New Vision zipo maeneo mbalimbali hapa mjini Dar es Salaam. Kwa ofisi nyingine inapatikana Lumumba Primary School Mnazi Mmoja, lakini Kariakoo Tandamti, kuna Magomeni Usalama, Kigamboni Kijaluba, Banana, Kinondoni Moroko, Gongo la Mboto kituo kipya. Lakini pia kuna Feri Kigamboni huko, mkabala na KKT na Samora Kevin House jirani na sanamu ya askari. Kwa hiyo ofisi zipo kila kona hapa mjini Dar es Salaam. Achana na kuwa dereva wa maneno maneno, karibu jiunge na New Vision Driving School. Mimi ni Moses Kimwaga, sina la ziada katika haya. Napenda nikualike uendelee tena kutazama vipindi vyetu vingi ambavyo tayari tunavyo hapa mjini YouTube. Lakini pia kama bado huja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe na alama ya kengele pale uguse, ili kusudi kupata notification kila tunapoweka jambo lililo jema la kujifunza sana kwako. Share pia na comment, na pia watu wengine waweze kujifunza mambo mengi. Asante na bye.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.